Mimi nikiri kwamba kazi inaendelea hapa ni mzuri na hatua iliyofikiwa ni mzuri sana. Kama leo tungekuwa tuna vifaa vyote hapa, wiki mbili, manake mwishoni mwa mwezi huu meli ingeanza kutoka. Sasa kwa kuwa bado kontena lijaja na likifika kutakuwa na process zote na kuweza kusuka na kutengeneza maeneo yote ili ikamilike kabisa, iende tukiwa na uhakika kwamba meli yetu sasa ni salama kubeba abiria, basi chombo chetu cha TASAC kitatoa ridhaa hiyo. Huu ni mkakati wa serikali yetu ya awamu ya tano kuendelea kujenga vivuko vinavyokwenda kwenye visiwa vyetu. Tunavyo visiwa vingi kwenye ziwa Victoria, lakini pia kwenye ukando kando ya bahari ya Hindi, lakini pia tunajenga hizi boti kutoka Tanzania kwenda nchi jirani kama vile ziwa Nyasa, kutoka ukanda wa Tanzania maeneo ya Kyela, lakini pia Mbamba Bay mkoani Ruvuma na kwenda nchini Malawi. Jambo hili linaendelea kuwapa uhakika wa Tanzania kwamba wataweza kuunganishwa na maeneo yote nchini ili kuendelea kufanya shughuli zao za uchumi, lakini pia kukamilisha mawasiliano na pia kurahisisha hata gharama za usafiri huo na biashara pia. Kwa Tanzania hatuna shida na ujenzi wa vivuko kwa sababu tunayo kampuni ya Watanzania iliyoko Tanzania ambayo ni Songoro Marine, ambayo ndio amejenga vivuko vingi, na vivuko vyote vilivyojengwa na Songoro vimethibitisha ubora wa hali ya juu, kwa sababu hata vilivyojengwa mwanzo hatujapata tatizo la kivuko hata kimoja, vinafanya kazi yake vizuri, pamoja na zile meli mbili za awali za ziwa Nyasa zilizoenda Malawi, bado sasa hivi tunaendelea kuwasiliana Malawi na abiria, wafanya biashara wa nchi zote mbili wanaendelea. Kwa hiyo tuna uhakika wa kampuni ya utengenezaji wa vivuko nchini. Serikali bado tunasubiri kwa hamu kuona meli hii ikienda kuanza kazi, lakini pia wananchi wa Mafia ambao wanafanya safari zao kuja Dar es Salaam kupitia Nyamisati, na wana Nyamisati kwa maana mkoa wa Pwani wanatamani kwenda pia Mafia, nao pia wanasubiri kwa hamu, lakini ile hamu ya kusubiri chombo hiki ni lazima iendane na kujihakikishia usalama wao. Kwa hiyo nimefurahi kuona kwamba kazi zinaenda vizuri na nina uhakika mwezi ujao kivuko hiki kitaanza kazi, kama ambavyo leo hii kule Kyela tunaingiza meli yetu nyingine ya tatu kwenye maji na kufanya majaribio kwenda Mbamba Bay na kurudi pale Kyela. Hivyo hivyo tutakavyoweza kuingiza meli hii mwezi ujao wakati wote kuanzia tarehe 20 ili kuingiza kwenye maji, kuifanyia majaribio. Kufikia tarehe hiyo tutakuwa tunawapelekea ndugu zetu wa Mafia na Nyamisati waanze kufanya shughuli zao za safari, biashara na mambo mengine. Nitoe wito kwa TEMESA kuisaidia Songoro Marine kuhakikisha kwamba mzigo unapofika bandarini unatoka haraka sana, ili sasa Songoro Marine wakamilishe taratibu zao.